Mkuu wa JKU Kanali Sudi Haji Khatibu amewaongoza wapiganaji wa jeshi hilo na amesema lengo la usafi huo wa mazingira ni miongoni mwa shamra shamra za kutimiza miaka 52 ya mapinduzi ya Zanzibar. Usafi huo uliofanyika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja na hospitali ya Kidongo Chekundu, ambapo Kanali Sudi ameiomba jamii kufanya usafi katika maeneo yao sambamba na kuitaka jamii kufanya mazoezi ili kujenga afya na kuepukana na maradhi yaliyoikabili jamii.
Moja ya jukumu letu leo maanake tunalitekeleza. Kwa hiyo pamoja na kusherehekea sherehe za Mapinduzi kwa kufanya usafi na kutekeleza majukumu yetu ya kazi zetu.
Una wito gani kwa jamii pamoja na maaskari kwa ujumla?
Wito kwa jamii, tudumishe usafi, tudumishe usafi kuhakikisha kwamba ndio afya yetu. Tufanye mazoezi na kudumisha usafi, kwa sababu wengi wanakimbilia ufanye mazoezi, lakini unafanya mazoezi kwenye mazingira ambayo sio safi, inakuwa kwa kweli mazoezi yanakuwa sio mazuri. Kwa hiyo tudumishe usafi kwa jamii, halafu tufanye mazoezi ili kuhakikisha afya zetu zinakuwa katika hali nzuri.
Katibu wa hospitali ya Mnazi Mmoja ndugu Hassan Makame pamoja na daktari dhamana hospitali ya Kidongo Chekundu ndugu Khamis Othman ameziomba taasisi mbalimbali ziige mfano wa JKU kwa kufanya usafi wa mazingira, na ameiomba jamii kutotupa taka ovyo, kwani hivi sasa nchi ina janga la maradhi ya kipindupindu.
Tutoe shukrani zetu za dhati kwenu kwa hii shughuli ambayo imefanyika leo. Kama ulivyozungumza, ni swala ambalo linaenda sambamba na maadhimisho ya mapinduzi yetu matukufu ya Zanzibar, ambayo nadhani shamra shamra nyingi tu. Hata jana tulikuwa na uwekaji wa jiwe la msingi, Mheshimiwa Rais alikuwepo ndani ya hospitali hii.
Nikiripoti Fatma Hassan wa ZBC.